Ozone ni hewa ambayo iko angani na ni tabaka ambalo liko katikati ya tabaka mbili. Kuna tabaka ya kwanza inaitwa stratosphere ambayo ndio hii hewa tunayopumua hapa, halafu inafuata tabaka la pili ambalo linaitwa ozone, na kuna tabaka la tatu ambalo linaitwa troposphere. Sasa umuhimu wa hii ozone, tabaka la ozone ni kwamba kazi yake ni kuchuja miayo ya jua ambayo inatoka kwenye jua inakuja duniani. Sasa tabaka la hewa la ozone inachuja ile miayo ili isifike moja kwa moja kwa makali sana duniani, kwani kwa kufanya hivyo kunaleta madhara mengi kwa afya ya binadamu na mazingira. Sasa miaka ya kuanzia 50 mpaka 60 hapo ilijulikana kwamba binadamu alikuwa anapata matatizo mengi ya kiafya. Kwa mfano, kulikuwa kuna kansa za ngozi, kuna matatizo ya macho wanaita eye cataract, na kulikuwa kuna mimea iliacha kukua vizuri na kadhalika. Sasa katika kufanya uchunguzi wakagundua kwamba kitu kinachosababisha hicho ni miale ya jua ambayo inaitwa ultraviolet rays ambayo imekuwa inakuja kwa kasi kubwa sana duniani tofauti na ilivyokuwa miaka ya zamani. Sasa hii ikapelekea wanasayansi kuanza kufanya utafiti zaidi kuweza kufahamu kwamba imesababisha nini, kitu gani kimetokea kiasi ambacho sasa kuna miale mikali na mingi ya jua duniani hii ya ultraviolet rays tofauti na zamani. Na sasa ikagundikana kwamba kumbe ile hewa, tabaka la hewa lile la ozone limetoboka, lina shimo, na ndio maana sasa kuna miale mikali, na ile shimo kaliita kwa Kiingereza Antarctic hole. Sasa hii ndio kusababisha kuwa kuna miale mingi sana kuja duniani, haichujwi, na sasa inasababisha kuwepo kuna hayo madhara mbalimbali ambayo yanatokea kwa afya ya binadamu na mazingira. Ni kweli sisi Tanzania kwanza tunashiriki katika mikataba ya kimataifa ambayo inashughulikia ozone. Mkataba wa kwanza ni mkataba wa Vienna ambao unashughulikia katika uhifadhi wa tabaka la hewa wa ozone wa mwaka 1985. Na katika huo mkataba kuna mkataba mdogo au tunaita itifaki ya Montreal ambayo sasa ile inahitaji nchi wanachama kuzipiga marufuku au kusitisha uzalishaji na matumizi ya kemikali zinazomong'onyoa tabaka la hewa ya ozone. Mpaka kufika mwaka 1993 tulikuwa tumesharidhia hii mikataba hapa nchini na tulianza kuitekeleza. Na tulitekeleza kwa namna gani? Kupitia sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 tulitengeneza kanuni ambazo ni kanuni za kudhibiti kemikali zinazoitwa kanuni za kudhibiti kemikali zinazomong'onyoa tabaka la hewa ya ozone za mwaka 2007. Sasa hizi kanuni zinasema nini? Moja, zinadhibiti uingizaji nchini, uzalishaji na matumizi ya kemikali pamoja na bidhaa zenye kemikali zinazomong'onyoa tabaka la hewa ya ozone. Tangia tuanze kutekeleza hii sheria tumeweza kupunguza karibani matumizi ya tani 216 ambayo ni sawa na asilimia 86 ya kemikali ambazo tulikuwa tunazitumia hapa nchini. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa umma kupitia vyanzo mbalimbali, fora mbalimbali kama hizi TV, radio. Kuna semina zimetolewa kwa mafundi mchundo na takriban mafundi mchundo 500 wamesha kuwa trained katika namna bora kuhudumia majokofu na viyoyozi. Alafu kuna walimu wa vyuo vya ufundi kwa mfano VETA karibu 100 wameweza kupewa elimu, kwa sababu hao ndio unajua wanafundisha mafundi mchundo kuhusu namna ya kuhudumia majokofu na viyoyozi. Tumetoa elimu kwa maafisa forodha katika nchi nzima takribani 100, kwa sababu hao wako katika maeneo ambayo hizi bidhaa zinaingia nchini. Kweli tarehe 16 mwezi huu Septemba ni maadhimisho ya siku ya ozone duniani. Na kwa nini tarehe 16? Mwaka 1994 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitoa azimio ya kupitisha hiyo tarehe 16 kuwa ni siku ya ozone dunia nzima. Na ilifanya hivyo kwa sababu ilitaka kuweka msisitizo kwa dunia kwamba jamani, kuna umuhimu wa kulinda hili tabaka la hewa ya ozone kwa manufaa ya vizazi vya sasa na baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, kama Tanzania sasa ambao tunatekeleza hiyo mikataba ya kimataifa, pia sisi kwenye kanuni zetu tukaitambua ile siku ya tarehe 16 kama siku ya taifa ya ozone kwa Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Moja, tunashirikiana na dunia nzima katika kuadhimisha siku ya ozone, lakini hata hapa Tanzania ni siku ya taifa ya kuadhimisha ozone. Na tunavyoelekea katika maadhimisho haya, tunaendelea kutoa elimu kama hivi kwenye vyombo vya habari ili kuweza kuwafahamisha umma kitu gani kinaendelea hadi kufikia hiyo tarehe 16 mwezi huu wa 9. Lakini pia siku ya maadhimisho hayo Itaendana na kuwepo na shughuli ya kutoa zawadi kwa washindani ambao walikuwa wameshindishwa kwenye kuandika insha inazohusiana na masuala ya tabia nchi pamoja na hifadhi ya banuai. Na takribani waliohusishwa sana sana ni wanafunzi kuanzia shule za primary mpaka chuo kikuu, na takribani kwa ujumla wake wanafunzi 434 wameweza kushiriki katika hili zoezi.